Tuone namna ambayo tunaweza tukaitumia kurun JavaScript code kwa kutumia Node. Yeah. Kwa hiyo tukiwa hapa hapa kwenye VS Code tunaweza tukasema Control J kwenye Windows au Command J kwenye Mac, na moja kwa moja Visual Studio Code inaweza ikatuletea hiyo JavaScript, yeah, actually terminal. Na jambo la kunotice ni kwamba Visual Studio Code huwa inafungua terminal pale ambapo kwenye project pale ambapo kwa sababu tuli drag lile folder tukaliweka hapa na yenyewe imefungua tukiwa kwenye project. Kwa hiyo hatuna haja ya kunavigate kwenda kwenye directory fulani, hapana. Hapa tulipo tukisema ls kwenye Mac tutaona app.js na index.html, app.js na index.html. Kwenye Windows unaweza ukaandika dir. Ukiandika dir kwenye window itakuja. Kwa hiyo hapa nitasema clear. Kwenye Windows unaweza ukaandika cls. Yeah. Sasa ili tuweze kurun hizi JavaScript code tutaandika node kwa maana ya hiyo engine yenyewe tutakayoitumia kurun JavaScript code. Tunamalizia na jina la file app.js. Tukiandika hivi pap, utaona inatuandikia salam kutoka Vastlabs. Kwa hiyo hii inatuonyesha wazi ya kwamba tume execute app.js hii ambayo ni ndani yake kuna JavaScript code, JavaScript code kama hii hapa, pasipo kutumia browser tumepata output. Yeah, na hiyo ndio jinsi ya kurun JavaScript code kwa kutumia Node kwenye terminal. Yeah.